That she gave to her people.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na walimu wakuu wa shule za upili wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kote nchini kwa mazingira mwafaka ya masomo kwa walimu na wanafunzi. Wakati huo huo, walimu hao wameitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuhakikisha walimu walio na vyeo shikilizi wameajiriwa rasmi. Tobias Chanji na taarifa zaidi kutoka Mombasa.
Punde tu mikasa ya utovu wa usalama inapotokea, walimu na wanafunzi wamekuwa waathiriwa wakuu. Haya yamejitokeza katika siku ya nne ya kongamano la walimu wakuu wa shule za upili nchini, ambapo serikali imetakiwa kuhakikishia walimu usalama wao.
I continue to urge the ministry and the Kenya government to ensure that in all our areas in this nation there is peace, to allow children to be in school and to allow teachers to perform their duties effectively. We are aware of areas where teachers are unable to perform their duties because of fear of insecurity.
Wakati huo huo, wameitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuajiri rasmi walimu ambao wamekuwa na vyeo mbalimbali shuleni kurasimishwa.
The issue of deputies who have acted as principals for an interrupted period for maybe 1 year. Madam, many deputies have been given the responsibility to act as principals. Some have acted for a period more than 6 months, others even to 1 year. And after acting for that long, and many having assumed that responsibility, end up being asked to go back to their positions of deputies as a new principal is posted. Ladies and gentlemen, this is frustrating.
Kwa upande wake, TSC imewataka walimu kuwa na ubunifu wa kutosha katika kufunza mtaala mpya. Taasisi ya uimarishaji wa mtaala ikisema kuwa tayari ishaanza kutenga shule katika kaunti mbalimbali kufanikisha CBC.
I find this topic extremely relevant, arising from our continuing emphasis that teachers adopt more innovative methodologies of delivering the curriculum. We emphasize on teacher innovativeness because some of the technological and society changes have forced us to develop new ways through which we can effectively deliver the curriculum in a cost-effective manner.
It is expected that every county shall have adequate schools in each pathway in terms of access. The Ministry of Education has mapped out this so that then we know which schools are likely to serve how many junior schools.
Tobias Chanji.
Na mtazamaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.